Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, leo tutaangalia au tutatazamia kitu kinachoitwa Middle East Crisis, mgogoro wa Mashariki ya Kati. Sawa? Kwa ujumla hapa tutaangalia vita, mgogoro wa ardhi wa miaka nenda miaka rudi unaohusisha Waisraeli na Wapalestina. Tunaelewana vizuri? Lakini awali ya yote tupate historia kidogo ya chanzo cha huu mgogoro. Kwa hiyo umeanzia mbali mpaka hapa ulipofikia leo, na haya yanayoendelea kutokea yana chanzo chake. Tunaelewana vizuri? Haya. Kwa hiyo kiujumla Israeli ni taifa dogo sana duniani. Taifa hili linapatikana mashariki ya bahari ya Mediterania. Ni taifa dogo kwa eneo likiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 20,770. Israeli inapakana na nchi ya Syria na Lebanon kwa upande wa kaskazini, Jordan na eneo la Palestina la ukingo wa magharibi au wanaita West Bank. Ile benki mliyosoma kwenye physical geography, yani ukingo wa mto unaitwa benki. Kwa hiyo kwenye eneo linaitwa West Bank kwa eneo la magharibi. Kwa upande wa mashariki na kusini inapakana na Misri na eneo la Palestina ambalo linaitwa ukanda wa Gaza. Ukanda wa Gaza ni ukingo, ni sehemu ndogo panaitwa Gaza Strip. Ni sehemu ndogo sana panaitwa ukanda wa Gaza. So taifa hili lina idadi ya watu 8,680,000 kwa takwimu za mwaka 2017. Hapo tunaelewana vizuri. Idadi ya Wayahudi ni 6,484,000 sawa na asilimia 74, ambayo idadi hiyo inajumuisha walowezi wa Kiyahudi wanaoishi ukingo wa magharibi ambao ni West Bank. Kwa hiyo ndani ya Israeli kuna Wayahudi walowezi wa Kiyahudi. Tutajua kwa nini wanaitwa walowezi wanaoishi ukingo wa magharibi au West Bank na eneo la mlimani la mlima wa Golan. Waisraeli Waarabu ambao wenyewe ni 1,808,000 sawa na asilimia 20 ya raia wote wa Israeli. Idadi ya Wakristo ambao sio Waarabu pamoja na watu wa jamii ya Bahai ni 388,000 sawa na asilimia 4.5. Kwa hiyo tuna Waisraeli Wayahudi, tuna Waisraeli wa Kristo, tuna Waisraeli Waarabu. Tuelewane vizuri kutenganisha hivi vitu. Wapalestina ni jamii ya Kiarabu inayopatikana kwa wingi katika ardhi ya inayokaliwa kimabavu na Israeli. Hapa tutakuja kujua kwa nini Waisraeli wanakaa kimabavu kwenye ardhi ya Wapalestina kwenye ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Kwa hiyo Wapalestina katika nchi ya Israeli wanakaa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza wanapokaa ni hapo West Bank ambapo tunaita ukingo wa mto Jordan, sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili wanakaa ukanda wa Gaza au tunaita Gaza Strip. Kwa hiyo sehemu mbili tu ndio wanapokaa Wapalestina. Na hapo Gaza pamezungushiwa kabisa fence sinyenge. Mpalestina hatakiwi kutoka humo Gaza, aishi humo humo, kila kitu tutamletea sisi. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo huko kwenye nchi yako, lakini umezungushiwa mpaka usitoke, kama vile wewe sio raia wa hiyo nchi. Idadi ya watu wanaoishi katika ardhi ya Palestina ni 4,543,126 kwa takwimu za mwaka 2017, ambapo Wapalestina ni 3,950,926 na walowezi wa Kiyahudi wanaounda idadi ya watu 592,200. Eneo la ukingo wa magharibi au West Bank ina ukubwa wa kilomita za mraba 5860. Kwa hiyo hapa wanazungumzia ukubwa wa Gaza na ukubwa wengine. Twende kwenye historia ya Wayahudi kama Wayahudi. Tunaambiwa hapa tutaangalia kitu kinachoitwa Uzayuni. Kwa A level, Uzayuni maana yake ni Zionism. Zionism hii ilikuwa ni sera ya Wayahudi waliokuwa wametoka katika nchi yao wameenda kuishi huko, wakawa wana sera, kwa sababu Ulaya iliwatemu Wayahudi kwa sababu walimuua Yesu, kila mtu akawa hawataki. Nyie si mlimweka Yesu msalabani mkamtundika, sasa na sisi hatuwataki, tutawafanya vile vile mlivyomfanyia Yesu. Kwa hiyo watu wakawa ni watu wa kubaguliwa na kudharauliwa. Kwa hiyo duniani huko wakawa hawatakiwi. Walipokuwa hawatakiwi, kuna mtu anaitwa Theodor Herzl.
Huyu Theodor Herzl akaanzisha kampeni ya Wayahudi warudi kwao kwenye nchi yao ya mababu zao. Tunaelewana vizuri? Lakini kipindi wanarudi kwenye nchi yao ya mababu zao, wakawakuta Wapalestina wameishi miaka karibia zaidi na zaidi, wako pale wamezika vizazi na vizazi. Wakasema hapa nyie sio kwenu, sisi tuko hapa tumeshazika generation na generation, vipi mseme hapa ni kwenu? Waisraeli wakasema sisi hapa ni kwetu na tutakaa. Kwa hiyo ndio mgogoro ukaanzia hapo. Sasa tuone huu mgogoro ulivyokuwa. Uzayuni au Zionism ni itikadi ya taifa la Israeli. Mazayuni hawa au Zionisti wanaamini kuwa Uyahudi au Judaism ni taifa, ni utaifa na pia ni dini. Kwa hiyo Uyahudi huu ni utaifa na pia ni dini, na kwamba Wayahudi wanaostahili kuwa na nchi yao katika ardhi ya mababu zao kama ambavyo Wachina wanastahili kuishi China au Wahindi wanastahili kuishi India. Kwa hiyo kila mtu akaishi kwenye nchi yake. Tunaelewana vizuri? Ndio ilikuwa sera yao. Itikadi hii ndiyo iliyosababisha Wayahudi kuanza harakati za kurudi tena katika ardhi ya Palestina na kuunda taifa la Israeli mnamo mwaka 1948. Kipindi cha vita gani ya dunia hiyo? Ya pili. Kwa hiyo wameanza kurudi katika nchi yao katika vita ya pili ya dunia. Ndiyo kampeni za Wayahudi kurudi nchini kwao zilipoanza. Na hiki ndicho chanzo cha mgogoro wa sasa kati ya Wapalestina na Waisraeli. Waisraeli wanapozungumzia historia ya utaifa wao huanzia kwenye ufalme wa Daudi. Kwa hiyo tangu kwa Nabii Daudi kule katika Biblia wanasema Daudi alimuua au alimpiga Goliati. Goliati kwa Kiislamu sisi tunasemaje? Mashehe, Daudi alimpiga nani? Alionyesha miujiza kwa kumpiga nani? Na alikuwa ni kijana mdogo, alimpiga nani? Nabii Daudi akampiga. Kwa hiyo kuanzia pale ni unju kweli, sio Jaluti. Tunamwita nani sisi? Tunamwita nani mashehe? Haya, tuendeleze na historia. Haya, make mnakwama. Sawa? Ambaye ndiye muasisi wa ufalme wa Israeli uliojulikana kama United Monarchy mnamo mwaka 1004 mpaka 960 BC. So kabla ya Christ, kabla ya Yesu, Wayahudi walikuwa na utaifa wao. Kwa hiyo Wayahudi wenyewe wanajitemu kuanzia kwa Nabii Daudi ndio Uyahudi ulipoanza na ndio walipoanza kuwa na nguvu. Tunaelewana vizuri? Baada ya kifo cha Daudi, mwanaye Suleiman akashika hatamu ya uongozi kuanzia mwaka 961 mpaka 962 BC inaaminika. Sawa? Baada ya kifo cha mfalme Suleiman mwaka 922 BC, makabila 10 ya upande wa kaskazini yalikataa kuwa chini ya utawala wa mfalme Rehoboam ambaye alikuwa ni mtoto wa mfalme Suleiman. Kwa hiyo hapa yakaanza kugawanyika. Hivyo makabila hayo yalifanya uasi na kuanzisha ufalme wao walioupa jina la Israeli Samaria. Mji mkuu wa ufalme huu uliitwa Samaria. Baadaye walihamishia makao yao makuu kwenda mji wa Kaanani wa Sichemi ambao kwa sasa unajulikana kama Nablus. Kwa hiyo nchi ya Kaanani ndio walihamishia makazi yao hao. Ufalme huu ulisambaratika baada ya kuanguka mikononi mwa dola ya Assyria, Assyria Empire mnamo mwaka 720 BC. Kwa hiyo Syria tunayoiona leo, miaka ya nyuma huko ni taifa kubwa na lilishika dola. Hali hii ilipelekea kuwepo kwa falme mbili za Kiebrania za upande wa kaskazini na upande wa kusini, ambao hii ya upande wa kusini ilibaki kuwa chini ya mfalme Rehoboam, ijulikane kama nchi ya Yuda au Yuda. Makao yake makuu yalibaki katika mji wa Yerusalemu na baadaye yalihamishiwa katika mji wa Hebron. Kwa hiyo ufalme ulisambaratika baada ya kushindwa vita ya kuangukia mikononi mwa mfalme Nebukadnezar wa Babeli mnamo mwaka 587. Hapa tunazungumzia kipindi cha Babylon system. Ule mnara uliojengwa watu wakapoteana lugha, tunaukumbuka vizuri? Ndio kipindi hichi sasa. Sawa? Mwaka 63 BC nchi ya Yuda iliwekwa chini ya uangalizi wa dola ya Kirumi, na mwaka wa sita CE, hapa ni baada ya Yesu kuzaliwa, iliunganishwa na kuwa jimbo la Warumi.
Mnamo mwaka 1300, mnamo mwaka 135 Wayahudi waliasi na kupelekea vita baina yao na Warumi ambapo walishindwa vibaya. Walipoteza uhuru wao na mji wa Yerusalemu uligeuzwa kuwa mji wa kipagani. Wayahudi walipigwa marufuku kuishi Yerusalemu na Warumi waliibadili jina ya nchi ya Yuda na kuiita Syria Palestina. Tunaendelea na historia. Kusambaratika kwa falme hizi mbili za Kiyahudi na kutawaliwa kwa madola makubwa kuanza Assyria Empire. Baada ya Assyria Empire ilikuja empire inaitwa Babylon Empire, ambayo ndiyo Babylon ikatengeneza Babeli. Ikaja Persian Empire. Baada ya Persian Empire ndiyo Irani. Kwa hiyo Irani mara ya kwanza ilishika dola. Ikaja Greek Empire, wakaja Wagriki kutawala. Walipotoka Wagriki wakaja Waroma kutawala au tunawaita Warumi. Walipotoka hapo empire iliyoshika dunia ikaitwa Rashidun Caliphate. Baada ya hapo kaja Umayyad Caliphate, ikaja Ayyubid Dynasty, ikaja Mamluki Sultanate, ikaja Ottoman Empire ya Waturuki tunayoifahamu, na British Empire ikaja kushika hatamu kama British Kingdom na kuipelekea Wayahudi kutawanyika katika maeneo mbalimbali ya duniani. Kwa hiyo hizo empire zote kipindi hicho Wayahudi tena hawana kauli, wanachukuliwa kama watumwa na watu wengine wote kuanzia kipindi hicho. Kutawanyika huku kuligawanya Wayahudi kwa majina kutegemea na maeneo waliotawanyika. Makundi haya ya Wayahudi ni Ashkenazi Jews. Kundi hili ni lile lililohamia katikati ya mashariki ya bara la Ulaya. Sephardi au Sephardic Jews ni kundi lililohamia maeneo ya kusini ya bara la Ulaya na kaskazini ya Afrika, na Mizrahi Jews walibaki mashariki ya kati, Asia ya kusini na Asia ya kati. Tukisema kaskazini mwa Afrika kwa kipindi hicho, tukizungumzia kaskazini ni Misri tu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo Misri ndio ilikuwa inajulikana kama kaskazini kwa sababu pale ndio palikuwa pana utawala wa kifalme na palikuwa Misri, sio sasa hivi tunavyoiona kwenye ramani, ilikuwa ni kubwa kuliko ya zamani, ilikuwa ni kubwa kuliko hii ya sasa hivi. Sasa je, swali la kujiuliza ni je, Wayahudi waliikuta Israeli ikiwa tupu bila watu? Tunaelewana vizuri? Tunaambiwa ardhi ya Israeli au Palestina ilikuwa na wenyeji ambao ni makabila ya mwanzo kuja kuweka makazi yao katika nchi ya Palestina. Makabila haya yalihamia huku kutoka kusini na kaskazini mwa bara Arab takriban mwaka 3000 BC. Kabla ya Yesu, Waisraeli hao hawakuwepo na Wapalestina au makabila mengine yalikuwa yanaishi pale. Makabila hayo ni Wayebusi au tunasema Jebusites, Waamori, Amorites, Wahiti, Hittites, Wakanani, Canaanites na Waperizi au Perizzites. Makabila haya yalikaa katika maeneo tofauti ya nchi hiyo. Wakanani waliweka makazi yao katika eneo la Gaza na Wayebusi waliweka mji, waliishi eneo linaloitwa Yebusi mpaka leo, ambao kwa sasa inajulikana kama mji wa Yerusalemu. Wayebusi walipokonywa mji huo na Wayahudi baada ya kutoka utumwani nchini Misri mwaka 1003 BC. Tunakumbuka katika historia Wayahudi hawa walienda utumwani Misri. Kipindi cha Nabii Musa aliwatoa tena Misri, akawavusha bahari ya Shamu warudi kwao. Tunakumbuka vizuri. Kwa hiyo walikuwa ni watumwa. Musa akawatoa kuwavusha. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tunaendeleza historia na historia inazidi kuwa chini ya utawala wa Mfalme Daudi ambaye alifanya kuwa makao makuu yake ya ufalme wake. Ibrahimu ambaye uzao wake ndio unaunda jamii ya wana wa Israeli alihamia Palestina, wakati huo ikiitwa nchi ya Wakanaani mwaka 1900 BC, akitokea kusini mwa Iraq katika eneo lijulikanalo kama Uru ya Wakaldayo, Ur of Chaldeans. Ibrahimu aliishi kwa amani na jamii za eneo hilo ambapo alizaa watoto wawili ambao tunawaita ni Ismail na Ishaq. Sawa? Ismaili na mama yake walihama Kanaani na kuweka makazi yao katika mji wa Maka. Si ndio? Wakakaa pale wakati Isaka alibaki Kanaani na baba yake mzee Ibrahim, na makazi yao yalikuwa katika mji wa Hebron au tunaita Halil. Ishaq alimzaa Jacob au Yakubu tunamuita sisi, ambaye naye alifanikiwa kuzaa watoto 12. Tunaelewana vizuri?
Kutokana na nchi ya Kanaani kukumbwa na baa la njaa, Yakubu ambaye baadaye alibadili jina na kuita Israeli na watoto zake walihamia Misri. Kama mnavyojua mtoto wa Yakubu ambaye ni nani? Ni Yusuf. Alipata madaraka ya uwaziri wapi? Misri. Ile miaka 7 ya njaa na miaka 7. Kwa hiyo hapa tunaona zamani Misri ilikuwa sio taifa hilo kubwa, lakini kipindi hichi cha Yakubu Misri ilishika kwa sababu Mungu aliamua Misri ndio pawe na nguvu, pawe kila kitu. Kwa hiyo tunaona uzao wa Yakubu baadaye ulikuja kuhamia wapi? Misri kwa Yusuf ndugu yao. Tunaenda vizuri? Wakiwa Misri walizaana kwa wingi na kuishi kama watumwa kwa muda wa miaka 400. Kwa hiyo Waisraeli waliishi Misri kama watumwa kwa muda wa miaka 400 hadi mwaka 1190 BC waliporudi katika nchi ya Kanaani wakiongozwa na viongozi walioitwa Musa na Joshua. Joshua sisi tunamuita nani? Alikuwa ni Musa na Haruni, si ndio? Tunaelewana vizuri hapo? Musa alifariki wakati wakiwa safarini, hivyo huyu Haruni ndiye alifanikiwa kuwafikisha katika nchi ya Kanaani ambapo walifanikiwa kuteka maeneo kadhaa baada ya kuingia kwenye mapigano na wenyeji wao wa Kanaani na makabila mengine. Hapo ndipo Haruni alifanikiwa kuanzisha na kuongoza dola ya wana wa Israeli. Kwa hiyo ikaanzia hapo. Tunaelewana vizuri? Dola hii haikuweza kudumu muda mrefu kwani ilisambaratika baada ya kufa Haruni. Hivyo wana wa Israeli waliangukia kwenye mateso ya Wafilisti ambao ni jamii ya Wakaanani waliokuwa wakielekea upande wa kaskazini kutokea kwenye miji yao ya pwani ya kusini ambayo ni Gaza, Ekron, Gati, Ashdod na Ashkelon. Wana wa Israeli wakiongozwa na Sauli ambaye kwa Kiarabu anatajwa kwa jina la Twaluti. Tunaelewana vizuri? Walifanikiwa kuwashinda Wafilisti na kuanzisha tena dola ya wana wa Israeli mnamo mwaka 1025 BC. Sauli huyu au Twaluti alifariki mwaka 1004 BC na hivyo Daudi alishika uongozi na kuwa mfalme wa dola ya Israeli iliyojulikana kama United Monarch. Ni katika utawala wa mfalme Daudi ndipo dola ya Israeli ilipoimarika na kujitanua katika maeneo mengi ikiwa ni pamoja na kuuteka mji wa Yerusalemu kutoka mikononi mwa Wayebusi mnamo mwaka 1003. Mfalme Daudi alifariki mwaka 960. Hii sio BC sasa. Sawa sawa. Na mtoto wake Suleiman King alishika hatamu ya uongozi hadi mwaka 922 alipofariki. Kufariki kwa mfalme Suleimani kulipelekea kugawanyika kwa dola ya Israeli baada ya makabila 10 ya upande wa kaskazini kukataa kutambua utawala wa mfalme Rehoboam ambaye alikuwa ni mwanaye. Sawa? Baada ya kipindi kirefu cha wastani wa miaka 1360 kupita ya kutawaliwa na madola mbalimbali makubwa kama Assyrian Empire, Babylon, Persian, Greek Empire na Roman Empire, kulichopelekea Wayahudi wengi kupelekwa utumwani na wengine kutawanyika sehemu mbalimbali, huku wakiziacha jamii nyingine zikiendelea kubaki katika eneo hilo la Palestine au Israeli. Hatimaye mji wa Yerusalemu uliingia mikononi mwa dola ya Kiislamu Rashidun Caliphate mwaka 638 baada ya kuwashinda Warumi, wakati dola ya hiyo ya Kiislamu ilipokuwa chini ya uongozi wa Khalifa Omar ibn Khattab ambaye alifunga safari kwenda Yerusalemu kuchukua funguo za mji kutoka kwa kasisi Sofranus wa dola ya Kirumi. Makabidhiano hayo ya mji wa Yerusalemu yalifanyika katika kanisa linajulikana kama The Holy of Sepulchre, Church of the Holy Sepulchre. Katika makubaliano hayo ya mji wa Yerusalemu, Kasisi Sofranus na Khalif au Khalifa Omari Khattab walisaini mkataba uliojulikana kama Omari Treaty. Kwa hiyo wakawekeana makubaliano yao kwamba mkataba uliotoa hakikisho kwa Wakristo kuishi na kufanya ibada zao bila kubughudhiwa. Mkataba huo ulisema hivi. Kwa hiyo hawa waliingia mkataba, Omari kama halifa na huyu hawa Warumi waliokuwa wameshika Roman Empire kama Wakristo wakakubaliana kusaini mkataba kwamba haya ndiyo ya amani yaliyowapa Omari kiongozi wa Waislamu watu wa Yerusalemu, kwamba amewapa amani kwa nafsi zao na makanisa yao Na misalaba yao, na kuwa hayatokaliwa makanisa yao wala hayatavunjwa wala hawatopunguzwa kitu katika majenzi yao wala katika nafasi yake, wala hawatalazimishwa kuacha dini yao wala kudhuriwa yoyote katika wao, na ni juu ya watu wa Yerusalemu kutoa jizaa au sadaka, tribute, kama wanavyotoa watu wa Madina. Tunaelewana vizuri? Tuishi lakini tutoe zaka. Wakakubaliana, mkataba ukasainiwa vizuri, akiwepo Umar, mambo yakaendelea. Hapo tunaelewana vizuri? Ni mwaka huo huo ambapo mji mingi ya Palestina au miji ya Israeli iliingia katika dola ya Kiislamu. Kwa hiyo ile Israeli yote karibia yote ikaingia katika nini? Katika Uislamu, kipindi cha Khalifa Umar bin Khattab. Ikumbukwe kuwa Omar ndiye alijenga msikiti mdogo kwa ajili ya kufanya ibada katika eneo ambalo Waislamu wanaamini ndipo ulipokuwa msikiti wa Al-Aqsa. Kwa hiyo Omar ile Aqsa ndio aliitanua akaifanya iwe kubwa. Tunaelewana vizuri hapo? Tunasikilizana vizuri? Uliotajwa kwenye kitabu kitukufu cha Qur'ani sura ya 17, surati Bani Israili. Tupo wote hapo? Kwa mujibu wa mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu, ni eneo hili ambapo Mtume Muhammad aliwaongoza manabii katika ibada kabla hajapaa kwenda mbinguni katika kisa maarufu kinachojulikana kama Miraji. Tupo wote hapo? Kwa hiyo pale Masjidi Aqsa mitume wote walisali na Mtume Muhammad kabla hajaenda Miraji. Tupo wote vizuri? Kwa hiyo katika utawala wa Umar alipatanua akapaweka vizuri pale, sawa sawa. Baadaye msikiti huo uliongezwa ukubwa hadi kufikia muonekano wake wa hivi sasa, sawa sawa. Na kwa mujibu wa imani ya Kiyahudi, katika eneo hilo ndipo Mfalme Suleimani alipojenga hekalu la kwanza. Na sisi tunaamini Suleimani aliujenga ule msikiti wa majini, ndio aliujenga ule msikiti. Tunaelewana vizuri? Na sisi Waislamu pia tunaamini hilo swala. Wayahudi wanaamini Selemani kama Mwisraeli wao waliwajengea lile hekalu lao. Mgogoro unauona ulivyo? Tunaelewana vizuri? Pia wanaamini kuwa ni katika eneo hilo ndipo patakapojengwa hekalu la tatu na la mwisho. Wayahudi wanaamini litajengwa hekalu lingine na ndio litajengwa hapo, ndio maana wanapalinda mpaka leo. Eneo hilo ni sehemu takatifu kuliko zote katika imani ya Kiyahudi. Kwa hiyo pale Masjid al-Aqsa ni eneo takatifu kwa Wayahudi kuliko sehemu nyingine yoyote. Na sisi Waislamu, ule msikiti ni msikiti ambao tunatakiwa tuulinde kuliko eneo lingine lolote. Wanasema ni utambuzi wa historia na utambuzi wa dini yetu sisi ya Kiislamu. Kwa hiyo kama tunataka tutengeneze museum ya Waislamu, tunatakiwa tukaitoe pale kwanza, tuje tuitoe Maka, tuje tuitoe Madina, tuendelee. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo yale ni makumbusho ya Waislamu, yanatakiwa yalindwe kwa gharama zozote. Na katika kipindi hicho ndipo jamii za eneo la Palestina zilipojifunza lugha ya Kiarabu, kubadili dini na kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo kipindi cha Umar bin Khattab tunaona pale Palestina pale watu karibia wengi, hakuwalazimisha, kwa kuupenda Uislamu na jinsi tulivyokuwa tunaishi, watu wengi waliingia katika Uislamu. Mkataba ulisainiwa, wasibugudhiwe wale, waendelee na ibada zao. Lakini kipindi cha Umar bin Khattab watu kuona wema wa Uislamu, wenyewe waliamua kuingia katika Uislamu. Dola ya Kiislamu ya Rashidun ilipokonywa eneo la Palestina mwaka 400, mwaka 1099 na Wakristo kutoka Ulaya walipokuja kuzivamia ardhi hizo katika vita ya msalaba iliyoshuhudia mauaji ya Waislamu 70,000. Sasa basi, ukisoma historia hii vita ya msalaba, wanaosoma historia wanaita Crusade War. Tunaelewana vizuri? Huko Ulaya huko Warumi hawa walishika nchi. Warumi walishika nchi. Roman Empire ilikuja kutawala. Hawa wakawa kwenye mishale yao ile ya kupigana vita wameweka msalaba. Kwa hiyo ikawa ni vita ya msalaba, inaitwa Crusade War. Ni vita vya kusambaza Ukristu na kuufifiza Uislamu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo sasa Watu wa msalaba hawa Crusaders waliikalia ardhi ya Palestina kwa muda wa miaka 88 kabla ya kutimuliwa na majeshi ya Waislamu wa Ayyubid Dynasty chini ya sultani wa Syria na Misri mwenye asili ya Kikurdi Salahuddin Hassan al-Ayyubi, ambaye aliweza kuirudisha Palestina mikononi mwa dola ya Kiislamu mwaka 1887. Makao makuu ya dola hii ya Kiislamu yalikuwa Cairo nchini Misri kati ya mwaka 1174 hadi mwaka 1250. Baadaye makao makuu ya dola hii yalihamishiwa Aleppo nchini Syria mnamo mwaka 1250 mpaka 1260. Hapo tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ile crusade ilikuja kuuliwa na mfalme wa Misri wa kipindi hicho na wa Syria, akaanza tena kuwatoa wale Wakristo waliokuwa wamekalia Israeli kipindi kile. Mwaka 1250 dola ya Kiislamu ya Mamluk ilikamata hatamu ya kuiongoza Palestina na eneo lote la Sham kutoka mikononi mwa utawala wa Salahuddin Ayyubin. Dola hii ya Mamluk ndiyo iliyopigana na kuishinda vita dhidi ya wapiganaji shupavu wa jeshi la Wamongoli. Wamongoli tumewaona kwenye tamthilia yetu Guru, si ndio? Kwa hiyo hawa Wamongoli wenyewe walikuwa hawana dini, sio Wakristo, sio Waislamu, lakini wakikutana na Muislamu wanaua, wakikutana na Mkristo wanaua. Wenyewe hawa kazi yao ilikuwa ni unyang'anyi. Tumesoma katika unyang'anyi, katika accumulation of capital katika history, kuna zile primitive, kuna plundering, looting and piracy. Piracy ni ule unyang'anyi wa baharini. Hizi plundering na looting zilifanyika kule ardhini. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo unanyang'anywa, unasafirisha bidhaa kwa farasi, unanyang'anywa, watu wanachukua mali, wanapita kushoto. Tunaelewana vizuri hapo? Haya. Ushindi huu wa dola ya Mamluki dhidi ya Wamongoli ulikwenda sambamba na safisha safisha ya mabaki ya wapigania msalaba. Kwa hiyo wale Wakristo waliokuwa wamebaki kwamba wanatetea msalaba na crusade au kusambaza Ukristo huku Mashariki ya Kati, waliokuwa wamebakia katika maeneo ya ardhi ya Sham, ambapo tukisema Sham tunamaanisha ni nchi ya Syria, nchi ya Jordan na nchi ya Lebanon, ndio tunaita Sham. Baada ya dola ya Mamluki kuishiwa nguvu, hatimaye ardhi ya Palestina na eneo lote la ardhi ya Sham liliangukia mikononi mwa dola ya Kiislamu ambayo tunaita ni Ottoman au Ottoman Empire. Sawa sawa. Hapa Ottoman ndiyo Uturuki ya sasa hivi. Tunaelewana vizuri? Na kiongozi wao alikuwa anaitwa Ataturk. Tumeangalia Sultani ile tamthilia. Sasa kipindi cha Sultani ile ndio Ottoman Empire ilikuwa imeshika hatamu na kampeni zake zote ilikuwa ni kuendeleza Uislamu. Tunaelewana vizuri? Mwaka 1516 kipindi hicho dola ya Ottoman ilitawala Palestina kwa muda wa miaka 400 hadi ilipoikabidhi mikononi mwa utawala wa Uingereza mwishoni mwa vita kuu ya kwanza ya dunia mwaka 1918. Sawa? Sasa kurejea kwa Wayahudi katika nchi ya Palestina na kuundwa kwa taifa la Israeli. Sasa hapa tumekuja kwenye vita ya kwanza ya dunia, tunaona nchi ya Israeli au nchi ya Palestina ilitawaliwa na Muingereza. Sawa sawa. Hawa Wayahudi walihama, wakatakiwa tena warudi. Walirudi vipi? Kutokana na manyanyaso, kuteswa na kubaguliwa kwa Wayahudi walikimbilia barani Ulaya. Kama tunavyojua, hawa Wayahudi hawa walinyanyaswa, waliteswa, waliishi utumwani kule kwa wazungu kule, walikuwa wanaona wenyewe ndio wamemuua Yesu. Kwa hiyo kama wamemuua Yesu, wale wazungu wa Ulaya wakasema, nyie kwa sababu mmemuua Yesu, na sisi tutawafanyia hivyo hivyo mlivyomfanyia Yesu, mtatukoma. Kwa hiyo waliishi katika manyanyaso, kubaguliwa na aina nyingine yoyote ya uvunjifu wa ubinadamu. Kutokana na manyanyaso, kuteswa na kubaguliwa kwa Wayahudi waliokimbilia barani Ulaya, hali hii ilipelekea Wayahudi kuanza kufuatilia kwa ukaribu zaidi asili yao. Ni wakati huo katika karne ya 19 ndipo wasomi wa Kiyahudi walipoona umuhimu wa kuwa na taifa lao katika ardhi ya asili ya mababu zao. Mwandishi wa Kiyahudi mzaliwa wa Austria, Theodor au Theodor Herzl, alikuwa mtu wa kwanza kupaza sauti kuhusiana na suala la utaifa wa Kiyahudi au Jewish nationalism. Hapa sasa katika harakati za kimataifa Mnamo mwaka 1896 yeye akaanza kupaza sauti kwamba Wayahudi wanatakiwa warudi kwenye nchi yao, waishi kwao kama Wachina wanavyoishi kwao na Wahindi wanavyoishi kwao India, na sisi tukaishi kwetu. Herzl au Theodor Herzl ambaye alishuhudia unyanyasaji mkubwa wa Wayahudi alishawishika kuamini kuwa Wayahudi hawangeweza kuishi kwa usalama wakiwa nje ya taifa lao, kwa sababu hakuna mtu anayewataka. Hawa wamemtesa Yesu, wanavyoamini Wakristo kwamba Yesu aliwekwa msalabani, akapigwa ile misumari, akapigwa misumari huku, akakaa hapo mpaka akafa hapo. Kwa hiyo kama walimuua Yesu na ni nabii, hawa sio watu wazuri na sio watakuja kutuua. Kwa hiyo mzungu akikuta Myahudi ndio adui wake wa kwanza. Tunaelewana vizuri? Wayahudi wakaona hatuwezi kuwa salama tukiwa Ulaya, sisi tuna nchi yetu kule Palestina, turudi. Tunaelewana vizuri? Aliandika insha au ese na kuandaa mikutano iliyochochea uhamiaji mkubwa wa Wayahudi kutoka Ulaya kwenda katika ardhi ya Palestina. Kabla ya harakati za Herzl ni Wayahudi 20,000 tu waliokuwa wakiishi katika ardhi ya Palestina kabla Herzl hajaanzisha hizi harakati. Lakini hadi Adolf Hitler anafanikiwa kukamata madaraka, idadi ya Wayahudi iliongezeka mara 4 ya ilivyokuwa wale Wayahudi wanaishi pale Palestina. Pia harakati za Wayahudi kurudi katika ardhi ya Palestina zilichochewa zaidi na azimio la Balfour au Balfour Declaration la mwaka 1917 mwishoni mwa vita kuu ya pili ya dunia, ambapo utawala wa Uingereza kupitia kwa waziri wake wa mambo ya nje Arthur James Balfour alitangaza kuanzisha taifa la Wayahudi kwenye ardhi ya Palestina kupitia barua yake iliyoiandika kwenye kwenda kwa Lord Rothschild aliyekuwa kiongozi wa jumuiya ya Kiyahudi ya Uingereza, British Jewish Community. Tuweke sawa hapa mambo vizuri. Katika vita ya kwanza ya dunia, kulikuwa kuna sehemu mbili, kulikuwa kuna Axis na Allied Power. Tunaelewana vizuri? Lakini vita ya kwanza ya dunia iliisha kwa Mjerumani kupigwa vita. Tunaelewana vizuri? Mjerumani alisambaratishwa vibaya kwenye ile vita ya kwanza ya dunia. Katika vita ya pili ya dunia, kiongozi wa taifa la Ujerumani alikuwa anaitwa Adolf Hitler. Kipindi cha vita ya kwanza ya dunia, Hitler alikuwa jeshini kama messenger, kazi yake kama mgambo vile. Anatumwa, wewe peleka taarifa waambie kule mabomu yameisha. Hitler anakimbia, lakini waliokuwepo wakuu wa majeshi wa vikosi vile walikuwa ni Wayahudi katika majeshi ya Ujerumani. Tunaelewana vizuri? Wale Mwingereza aliwarubuni akawaambia hivi, mumsaliti Mjerumani kwa sababu Mjerumani atanisambaratisha mimi na kikundi changu. Mkisha msaliti, mimi nitawapa nyie taifa, nitawarudisha kwenu na nitawapa nchi. Tunaelewana vizuri hapo? Kwa hiyo wale Wayahudi waliokuwa kwenye majeshi ya Ujerumani kule wakasaliti, wakitumwa mabomu hawaleti. Pigwa sana kwenye vita ya kwanza ya dunia. Hitler vile vitu anaviona, akaanza kuanzisha kampeni zake na kutunga vitabu mpaka ikapatikana ile Nazism ya Hitler. Hitler katika vile vitabu vyake akaanzisha kampeni akasema, Germany was never defeated but betrayed. Jerumani haikushindwa vita lakini ilisalitiwa na nani? Na Wayahudi. Kwa hiyo alichokifanya kampeni ya kwanza ya Hitler ni kuwaua Wayahudi kokote walipo. Kama unaangalia movie, kuna movie moja inaitwa Escape from Sobibor. Umeshaiona hiyo movie? Pale ilikuwa ni kempu la kuwatesa Wayahudi tu, kwa walipie fidia waliowasababishia Wajerumani kwenye vita ya kwanza ya dunia. Hapo tunaelewana vizuri? Kwa hiyo Hitler aliwaua kwa kuwawekea sumu. Aliwafungia sehemu, anawaingiza, anawapulizia sumu, wanakufa. Zaidi ya 56,000, wengine wanasema 60,000 walikufa. Hapo tunaelewana vizuri? Wayahudi wakaona Ulaya sio sehemu salama tena. Kwa mkataba ule waliosaini na Muingereza kwamba atawapa eneo, wakasema eneo lenyewe ni wapi? Mwingereza aliwaahidi eneo lenyewe ni wapi? Palestina. Tunaelewana vizuri sasa? Mnaona huo mgogoro? Haya. Waarabu waliona kumiminika kwa Wayahudi kama ni harakati za ukoloni kutoka Ulaya. Waarabu waliokuwa wanaishi Palestina wakati huo wakaona Wayahudi Wanaongezeka kutoka ile 20,000 wanakuwa mara nne mpaka wakafika 80,000. Wakaona hawa sasa wanakuja kututawala, kwa sababu kawaida Wayahudi ni wababe, ni watemi. Tunakumbuka walivyomfanyia Musa, kama tumesoma vizuri. Wale walikuwa Musa anamwambia Musa, bana sisi tunasikia njaa, tutaki kula midudedude. Musa anaomba dua, maziwa na asali, Sheikh. Lakini bado watu wanasema tumechoka kula maziwa na asali, kwani Mungu wako hawezi akatubadilishia chakula? Kila siku maziwa na asali. Musa anamuomba Mungu bana, wanakataa. Tunaelewana vizuri? Wale wameishi kwa raha, hawajapigwa na jua wale. Mungu aliwawekea wingu hapo waende nao. Musa, mwambie Mungu wako tunapigwa na jua, sisi kama vipi tunarudi zetu Misri, bora tukawe watumwa. Mungu akasema bana, wanahangaika hawa. Wingu likaja juu hapo, unakula kiyoyozi, unaendelea na safari. Tunaelewana vizuri? Lakini pamoja na yote haya bado waliendelea kukashifu na kuvunja amri. Tunaelewana vizuri? Waarabu waliona kumiminika kwa Wayahudi kama ni harakati za ukoloni katika Ulaya. Pande hizo mbili za Wayahudi na Waarabu ziliingia katika mapigano makali yaliyoshindwa kudhibitiwa na utawala wa Uingereza katika Palestina. Kwa hiyo Mwingereza, kwa sababu wameshawaahidi Wayahudi ardhi, akaona hii vita yao nisiingilie, tuwaache Wayahudi watetee ardhi yao. Kwa sababu nikiingilia, maana yake sasa mimi nitakuwa upande wa Wayahudi, wa Palestina hawatonielewa, na nikikaa upande wa Palestina Wayahudi hawatonielewa kwa sababu nimeshawaahidi nini? Ardhi. Kwa hiyo Mwingereza akajitoa, akawaacha wauane. Tunaelewana vizuri hapo? Mwaka 1947 Umoja wa Mataifa ulipiga kura kuigawa ardhi ya Palestina kuwa nchi mbili. Umoja wa Mataifa mwaka 1947. Wayahudi ambao idadi yao ilikuwa ni 650,000 kutoka watu 20,000 mpaka 650,000 walikubaliana na uamuzi huo na kutangaza rasmi kuunda taifa la Israeli mnamo tarehe 14 Mei 1948 chini ya David Ben Gurion ambaye alikuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la Kizayuni duniani, World Zionist Organization. Wapalestina ambao idadi yao ilikaribia 1,200,000 walichukulia uamuzi huo kama mwendelezo wa mikakati wa muda mrefu wa Wayahudi kuwaondoa katika ardhi zao. Waliukataa mpango huo wa kuigawanya ardhi ya Palestina kwamba huku wakae Waisraeli na huku wakae wa Palestina. Huo ndio ukawa mwanzo wa mgogoro unaoendelea sasa baina ya Wapalestina na Waisraeli. Wanamgambo wa Wapalestina wakisaidiwa na mataifa ya Kiarabu ya Misri, Jordan, Iraq, Syria walitangaza vita dhidi ya Israeli mnamo tarehe 15 1948. Na kipindi chote hichi hizi nchi zinatetea Masjid al-Aqsa ibaki kwenye dola ya Uislamu. Kwa hiyo Israeli, Misri, Syria, Iraq zote hizi zikaungana na Wapalestina, Waisraeli waondoke pale, pabaki ni taifa la Waislamu. Hapo tunaelewana vizuri? Haya. Kwa hiyo vita hivi vilimalizika tarehe 10 Machi 1949 kwa Israeli kushinda na kunyakua ardhi zaidi kutoka mikononi mwa Wapalestina ambao wengi wao waliuawa na zaidi ya 700,000 kulazimishwa kuondoka katika ardhi zao. Hii ilipelekea waishi katika makambi ya wakimbizi, tatizo ambalo hadi sasa bado halijapata ufumbuzi. Kwa hiyo ile vita sisi Wapalestina walishindwa vita, pamoja na kwamba walipata msaada kutoka Misri, Iraq, Syria, walishindwa ile vita. Kwa hiyo waliposhindwa, Waisraeli wakazidi kutanua mpaka kuingia kwenye ardhi ya nani? Ya Wapalestina. Hapo tunaelewana vizuri. Ardhi ya Palestina mnamo namna inavyokaliwa na Waisraeli kuanzia mwaka 1946 hadi mwaka 2000. Sasa tuangalie tangu hiyo vita waliposhindwa Wapalestina na Waisraeli kushinda hiyo vita mpaka leo Waisraeli wanazidi kuongeza mita kila siku kuingia kwenye ardhi ya nani? Ya Wapalestina. Tunaelewana vizuri? Hadi kufikia mwaka huu 2017 kuna idadi ya wakimbizi milioni 7 wa Kipalestina sehemu mbalimbali duniani ambao Israeli imewanyima haki ya kurudi katika maeneo yao. Kwa hiyo Wapalestina ikabidi waanzishe kikundi cha kujikomboa wenyewe kinaitwa Hamas kama jeshi la kujikomboa na ardhi yao, na mpaka leo ile jeshi lipo.
Ni kikundi cha watu wanaotaka Waisraeli waondoke kwenye ardhi ya Wapalestina. Hatua hiyo iliipa Hamas hatamu ya uongozi katika ukanda wa Gaza. Kwa hiyo kule ukanda wa Gaza kule hichi kikundi kikaendelea kufanya kazi. Hapo Gaza wanapoishi wa Palestina kwenye nchi yao umewekwa uzio, asitoke mtu bila ruhusa na asiingie mtu bila ruhusa, na nje ya huo uzio majeshi ya Kiisraeli yamezunguka, ndo panaitwa ukanda wa Gaza. Swali ni je, Waisraeli wataendelea kukalia ardhi ya Palestina milele? Kwa mantiki hiyo na jinsi tunavyoona, na kwa sababu Muisraeli nyuma yake anayempa kiburi ni Mwingereza, ni Mmarekani, swali linakuja, je, Waisraeli sasa wataendelea kupokonya ardhi ya Wapalestina na kukalia ardhi hiyo milele? Ni swali linalosumbua sana wanasiasa wa Israeli kutokana na wingi wa makazi ya walowezi wa Kiyahudi kwenye ardhi ya Palestina huko Ukingo wa Magharibi. Kwa hiyo vyama vya siasa tofauti tofauti vilitengeneza na kila chama kinataka kutetea maslahi ya Wapalestina kwenye nchi wanayoishi, lakini vimegonga mwamba. Nini suluhisho la kudumu la huu mgogoro sasa? Ili tupate suluhisho la kudumu la huu mgogoro, kutokana na sababu za kihistoria, jamii zote mbili za Wayahudi au Waisraeli na Waarabu zina haki ya kuishi katika eneo hilo na kumiliki ardhi. Kila upande unapaswa kutambua na kuheshimu haki za upande mwingine. Mgogoro huu unaweza kutatuliwa kwa njia mbili tu. Wazo la kwanza ni Israeli na Palestina kuwa nchi moja. Mpaka sasa hili wazo linapingwa na Wapalestina kwa sababu Wapalestina hawana uhuru. Kwa hiyo kama hawana uhuru, hawana biashara, hawana elimu, hawana uchumi, wanaishi kidhalili. Endapo litakuwa taifa moja, ina maana automatically wenyewe watakuwa inferior race na Israeli itakuwa superior race, nikimaanisha kwamba Wapalestina watakuwa watumwa wa Waisraeli kwenye kila kitu. Mahausigelo watakuwa ni Wapalestina, wafanyakazi, madereva, wafanya usafi na kazi zingine zote ambazo ni kazi ambazo sio za mshahara, watafanya watu gani? Wapalestina, kwa sababu wamezungushiwa mpaka, waishi kwenye eneo humo humo, wasitoke, wasifanye chochote, waishi tu. Sasa wanaendeleaje kiuchumi? Hawaruhusiwi kumiliki ardhi, hawaruhusiwi kufanya chochote, waishi tu, walindwe, maisha yao yote wanalindwa. Kwa mfano kipindi hichi cha mwezi wasitoke kwenda kusali kwenye msikiti wa Al-Aqsa. Wakienda kusali wanapigwa mabomu, hawana hata uhuru wa kuabudu. Sasa wakiwa nchi moja wataishije? Hawana jeshi, hawana serikali, hawana mahakama, hawana wabunge, hawana lolote. Wataishije? Haiwezekani. Kwa hiyo Wapalestina swala la kuwa nchi moja wanalipinga kwa sababu hawatokuwa na uhuru na nchi yao. Wazo la kwanza. Wazo la pili, kuwa na mataifa mawili linakubalika na wananchi na wanasiasa wengi kwa upande zote mbili. Kikwazo kikubwa katika utekelezaji wa mpango huu ni hatma ya mji wa Yerusalemu. Kuwa na nchi mbili wengi wanakubali, lakini Yerusalemu itabaki wapi? Itabaki Israeli au itabaki Palestina? Tukumbuke Yerusalemu kuna Aksa. Aksa itaenda wapi? Israeli au Palestina? Yerusalemu yenyewe huko Bethlehem alipozaliwa Yesu itaenda wapi? Na hapagawiki pale. Ule msikiti ulivyo, upande huu wanasali Wayahudi, upande huu wanasali Waislamu. Ni msikitini, lakini huku wanasali Wayahudi, huku wanasali Waislamu. Kwa hiyo kuna eneo Wayahudi hawatakiwi kufika, ni haramu kwa Myahudi kuingia kwenye msikiti wetu sisi tunaposujudu. Tunaelewana vizuri? Na wenyewe kule kwao hatwendi. Lakini pamoja na yote hayo bado tunapigwa vita, hata huko kuswali kwenyewe tusiswali na ni msikiti wetu. Hapo tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hili swala sasa la kuwa nchi mbili linapigwa vita kwa sababu kuna maeneo muhimu ambayo ni potential kwetu sisi Waislamu. Masjid Aqsa tunaitaka, kwao Wakristo wanaamini pale ndipo Ibrahimu amewajengea, ndiyo hekalu lao kubwa kuliko hekalu lolote, wanatakiwa walilinde, ndiyo kama sinagogi lao. Kila mtu ana maslahi yake anapataka. Kwa hiyo swala hili pia limeshindikana, na mpaka leo hii ninavyokuambia, Wapalestina wanakufa, wanauliwa, na hili swala Umoja wa Mataifa limekaa kimya kwa sababu anayelitetea ni Marekani, ndio anawatetea Waisraeli. Cha kushangaza zaidi, Kibaya zaidi, kwenye ramani mpya, ramani zinazotoka mpya, nchi ya Palestina haimo. Nchi inatambulika ni hii Israeli, Palestina haimo. Kwa hiyo hata kwenye ramani ya dunia wameitoa. Ina maana Umoja wa Mataifa inaitambua Palestina kama nchi, lakini Marekani haitambui Palestina kama nchi.